Na nimeweza kusogezea mambo matano ya kushangaza muhogo unapokuwa ndani ya kitumbua. Usishangae, ni jambo la kawaida. Kuna mambo matano ambayo wakati unapokuwa unafanya mapenzi huwa yanaweza katokea. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hutakiwi kushangaa, ni jambo la kawaida kwa mwanamke au kwa mwanaume, kwa sababu ni jambo huwa linatokea la kawaida. Kwa hiyo wakati unapokuwa unafanya mapenzi, kuna mambo matano ambayo hata kama yatatokea kwa mwanamke au kwa mwanaume hautaki kushangaa, kwa sababu ni jambo la kawaida. Jambo la kwanza, kitumbua kujamba. Hii huwa inatokea pale mwanamume akawa na pampu haraka haraka na akawa na, yani anapokuwa na pampu anakuwa anaruhusu yani hewa iweze kuingia katika kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kitumbua kujamba. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hautaki kushangaa, kwa sababu ni jambo la kawaida ambalo mwanamke huwa linatokea mnapokuwa mnafanya mapenzi, hususan mwanamke anapokuwa amejiweka katika staili ya mbuzi kagoma au chuma mboga. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hili ni jambo la kawaida kama utakuwa unafanya mapenzi mwanamke kitumbua chake kikajamba. Na pia jambo lingine la kawaida, muhogo kuchomoka ghafla mwanaume akiwa na pampu haraka haraka. Hii ni jambo la kawaida sana kwamba mwanaume anapokuwa na pampu inaweza ikatokea muhogo ukachomoka ghafla katika kitumbua chako mwanamke. Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana mwanaume anapokuwa na pampu alafu muhogo ukachomoka. Kwa hiyo hutakiwi kushangaa. Na pia jambo lingine la kawaida, kitumbua kutoa maji, maji mengi tunaita katelo kwa haya. Hususan mnapokuwa unafanya mapenzi inaweza ikatokea mwanamke akawa anatoa maji maji mengi au maji akawa yanafumuka kama bomba iliyofunguliwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwamba mwanamke anakuwa na maji maji katika kitumbua, kwa hiyo hali hiyo inapelekea kufumuka kwa maji. Na pia jambo lingine, kitumbua kuvimba. Kuna wanawake ambao ukifanya nao mapenzi, wakati unapokuwa unafanya mapenzi huwa kitumbua kinatokea kinavimba. Kwa hiyo kama itatokea kwa mwanamke unayefanya naye mapenzi, ni jambo la kawaida, hutakiwi kushangaa kwa sababu ni mwili wake ndivyo ulivyo. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea kutumbua kuvimba. Kwa hiyo endapo kama itatokea hutakiwi kushangaa. Na pia jambo lingine la kushangaza, mwanaume kukojoa akaendelea kupiga show bila muhogo kulala. Hilo ni jambo la kawaida, ijapokuwa sio wanaume wote hufanya, lakini hilo ni jambo la kawaida la kwamba unapokuwa unafanya mapenzi mwanaume akakojoa, lakini baada akaendelea kuwasha moto, ni jambo ambalo unatakiwa kulijua kwamba ni la kawaida kabisa kabisa. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili mbalimbali za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 07 13 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp ili uweze kujifunza zaidi. Lakini haya ni mambo matano ambayo hautaki kushangaa kama utakuwa unafanya mapenzi yakatokea kwa mpenzi wako. Kwa hiyo hutakiwi kushangaa kwa sababu ni mambo ya kawaida kabisa.